Hi, how are you? Happy Easter Monday. God is good. We thank God for another powerful week. Wiki ambayo ni ya matumaini tele. Yeah, because Christ has risen. We cannot die. Hawawezi wakatuzika. Walijaribu kuzika Yesu, wakajua kwamba tumemalizana na yeye, wakamwekea jiwe kubwa, lakini malaika akaliondoa na akalikalia. Praise God. So be encouraged. Be encouraged ya kwamba umefufuka tayari. Fedha zako zimefufuka, afya yako imefufuka, because Christ has risen. Nazidi kusema hivi ya kwamba tungekuwa na wasiwasi sisi kama Wakristo kama Yesu angefufuka, lakini kwa sababu amefufuka kulingana na vile ambavyo alisema, his word is true. We can bank on his word. We can bank on his promises. Praise be to God. Kwamia pale katika neno la Bwana, katika ahadi za Bwana, kwama pale, usiondoke, usiangalie pengine, shikilia hili neno maana linatimia. Praise be to God. Today we are encouraged as the body of Christ. We are encouraged ya kwamba Christ has risen. And because he has risen, hata na sisi hatuwezi tukabaki kama tumezikwa. Hatuwezi, kaburi halina nguvu. Mauti haina nguvu. Hakuna mishale yoyote, hakuna jiwe lolote ambalo litawekwa katika maisha yako ati linashinda Mungu. Ati Mungu ataangalia ulize, wa sasa hapa tutafanya namna gani? Haiwezekani. Hakuna kitu kinaweza kikamshinda Mungu. Kama Mungu alituma malaika kutoka mbinguni, akaja akaondoa lile jiwe, today jiwe linaondolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo mambo yanabadilika. Christ is risen. Hauwezi ukabakia katika hiyo hali yako. Na bariki wiki hii Baba. Thank you because Christ you are risen. Ninatangaza ufufuo wa ajabu, ufufuo katika fedha zetu, ufufuo katika uchumi wetu, ufufuo katika taifa la Kenya, ufufuo katika maisha yetu na magonjwa ambayo watu wamekuwa wakipitia, ufufuo wa ajabu, ufufuo katika biashara za watoto wako, ufufuo katika hali zetu zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumekataa kufa, tumekataa kuzikwa, na tunatangaza ufufuo wa hali ya juu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inuka, inuka, inuka. Kristo amefufuka. Utabaki namna gani katika shimo? Na kuondoa katika hilo shimo na kuondoa katika hilo kaburi. Ninaondoa kila jiwe ambalo linaweza kuwa limewekwa katika maisha yako. Ninaliondoa na ninalikalia, halina mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Receive your freedom. Fufuka in Jesus' mighty name. Tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. It is a powerful week. Hata tunapojitayarisha kupeleka watoto wetu shuleni, the education is, elimu yao imefufuka, school fee yao imefufuka. Hatuwezi tukashindwa katika jina la Yesu. Have a powerful week. May the Lord do you good. Amen. Amen. Tukutane Galilaya.